Naitwa ndugu Steven Mwansumbule, ni mwenyekiti wa matawi ya Ipinda. Leo tulikuwa na burudani ya mpira katika siku yetu ya Simba Wiki kuelekea kwenye kilele cha Simba Day tarehe 6, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ndio klabu ambayo imeanzisha utaratibu huu wa kuwa na siku yake ya kitaifa ambapo wengine wote wanafuata. Ipinda imeonyesha mfano, hata tu mashabiki wa timu zingine tunatamani tuendelee kuwafundisha kwamba Simba ndo baba wa burudani. Kama kuna mahali watu wanataka kuburudika, basi kama kuna sehemu ya kupunguzia stress, basi ni Simba. Sasa pia Ijumaa tutakuwa na tukio moja kubwa sana, Ijumaa ya tarehe 4 mwezi huu wa 8 tutakuwa na tukio kubwa sana ambapo tutakuwa pale hospitali yetu ya Ipinda kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa, kuwapa chochote kitu, lakini kubwa zaidi kuchangia damu, maana kuna kina mama wanapoteza damu nyingi na wagonjwa mbalimbali kwenye ajali. Tunathamini hiyo kama wana Simba. Ijumaa tutakuwa pale, mashabiki wote tunawaalika wote mnaotuangalia na kutazama kwamba tuungane pamoja kwenye jambo hili la Simba Day, lakini hasa kwenye siku ya tarehe 4 siku ya Ijumaa na mwisho tarehe 6 kwenye burudani kubwa kuliko zote kwenye nchi ya Tanzania. Karibuni sana, asanteni.
Simba! Simba! Asanteni sana wana Simba, mmenifurahisha sana siku ya leo. Mimi jina langu naitwa Joyce Kajoka, ni mshabiki wa Simba damu damu toka Simba inaanza. Siku ya leo, yani wiki hii ni siku ya Simba wiki, lakini kwenye Simba wiki tumeamua sisi yani matawi yote ya hapa Ipinda, Ipinda Kati, Madume Bora, Mnara wa Tigo, tumeunganika, tumekuja kupata burudani ili kuwaonyesha wenzetu wa Yanga kuwa sisi ndio wenye nchi. Yaani sisi ni wenye nchi. Wao wanajiita eti wanajiita wananchi. Kuna wananchi, kuna wenye nchi.
Simba! Simba! Kwa majina naitwa Bosco Sandro Mwangunga au Mwakifamba, yote majina yangu hayo. Nimefurahi kuwa pamoja na wenzangu wana Simba siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi huu wa 8, siku ambayo tuko hapa kwa ajili ya burudani, lakini pia kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu yetu ya Simba Day. Simba, tunaposikia jina Simba, ukae ukijua kwamba unaongea na timu kubwa na jina kubwa. Simba, si mnafahamu habari za mnyama ndugu zangu? Mnyama unyamani, si ndio? Simba inatisha. Nataka tu niwape historia kidogo, pengine wengine hamjafahamu Simba. Mimi Simba tangu niko tumboni mama mangu mimi Simba jamani. Unaona, mimi ni Simba. Sijawa Simba kwa kubahatisha kwamba kama wale ambao mnawasikia sijui amehama Simba. Mimi siwezi kuhama Simba hata siku moja. Mimi ni Simba hasa. Kwa kweli niseme tu jambo moja kwamba Simba ina historia yake. Simba ndio timu pekee ambayo ilianzisha Simba Day na timu zingine zote zinaiga na kufuata. Na Simba ina historia kubwa na ndio timu ya kwanza kupanda ndege, lakini timu zingine zikafuata. Simba ndio timu pekee ambayo ilianza kuvaa jezi wakati wengine wanacheza pekupeku. Simba ndio timu pekee yake wanavaa viatu. Jamani, sasa mnaonaje burudani kuhusu Simba? Tunapoizungumzia Simba tuna historia nayo, tunamaanisha ukubwa wake wa Simba.
Hata viongozi tunajivunia, na Simba ya mwaka hii litakufa jitu. Naambia ukweli, mimi nataka niwakaribishe hata hawa ndugu zetu Utopolo siku ya tarehe 9, tushirikiane wote pale kwa Chesco pale. Tarehe 6, kumlazi, tarehe 6 tushirikiane wote, waje waangalie, sio vitu vya kusikia sikia, waje angalie mziki ulioko pale. Kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu zangu, lakini kama alivyosema mwenyekiti wetu, jamani tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 4 pale njia panda ya Anta Road kwa ajili ya kwenda kutoa damu kwa hospitali, kuwaona ndugu zetu wagonjwa pale pamoja na wakina mama waliojifungua. Jamani, tunaomba tujitoe kwa nguvu zote. Hii ndio fadhila na hii ndio Simba, kazi yake kusaidia jamii ambayo uwezo wake ni mdogo. Tunaomba watu wote wajitokeze kwa wingi sana. Asanteni sana.